Swali langu lililotuma juzi sijapata jawabu.
Yeah, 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 yeah.
Lile swali langu nililotuma juzi sijapata jawabu.
Yo, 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 yo.
Mwerevu wako wapi afumbue fumbo lililoshinda wengi?
Yeah, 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 yeah.
Mwerevu toka wapi afumbue fumbo lililoshinda wengi?
Yo, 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 yo.
Nilipouliza shetani ni nani, nilitaraji jibu.
Kutoka kwenu,
Nilipouliza shetani ni nani, nilitaraji jibu.
kutoka kwenu.
Wa kwanza lisema ni lile joka lenye vichwa saba.
Umenoa kaka,
Wa kwanza lisema ni lile joka lenye vichwa saba.
umenoa kaka,
Wa pili alisema mkuu wa anga mpinga Kristo.
umenoa kaka,
Wa pili alisema mkuu wa anga mpinga Kristo.
umenoa kaka.
Yohana 10 mstari wa 10 liandikwa nini?
Soma neno,
Yohana 10 mstari wa 10 imeandikwa nini?
soma neno.
Adui ni mwizi na muuaji muharibifu.
Yeah, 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 yeah.
Adui ni mwizi na muuaji muharibifu.
Yo, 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 yo.
Ameiba wengi vijana wenzangu hawamo tena.
Hawajiwezi sasa,
Ameiba wengi vijana wenzangu hawamo tena.
hawajiwezi sasa.
Ameua wengi wasomi wenzako na shahada zao.
Hawamo tena,
Ameua wengi wasomi wenzako na shahada zao.
hawamo tena.
Shetani akija kwako mkatae leo, kwani atafanya nini?
Atakuondokea,
Shetani akija kwako mkatae leo, kwani atafanya nini?
atakuondokea.
Aibu ulionipa mimi nikiwa kwako majeraha tele.
Sitaki tena,
Aibu ulionipa mimi nikiwa kwako majeraha tele.
sitaki tena.
Mshahara wa dhambi ni mauti, kimbilia Yesu.
Utaokolewa.
Mshahara wa dhambi ni mauti, kimbilia Yesu.
Yeah, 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 yeah.
Watu wanirudie waache dhambi nami niponye nchi. Asema Bwana. Watu wanirudie waache dhambi niponye nchi. Asema Baba. Watu wanirudie waache dhambi nami niponye nchi. Asema Bwana. Bwana ameweka mbele yako uzima na mauti. Mpendwa, chagua uzima ukapate kuishi. Maana Bwana Yesu Kristo, Yesu na Mwokozi wetu, alisema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima wa milele. Mtu yote haji kwa Baba yangu ila kwangu mimi. Najaribu kusema nini? Yule mtu hajampokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yake, jambo la kwanza hajui njia, amepotea. Jambo la pili, ana ukweli, amedanganyika. Jambo la tatu, hana uzima, amekufa. Pendo, mpokee Yesu Kristo siku ya leo ukapate kuiponya roho yako, maana kimbilio ni kwa Yesu. Hakuna mahali pengine palipo na msaada. Njoo kwa Yesu, amepeana wokovu bure, ametoa uzima bure, maana anakujali. Yeye ndiye mwana kondoo wa Baba aliyetolewa ili nikapate kuokolewa wewe na mimi, ulimwengu wote